Wakatupa maelekezo yao. Maelekezo yao sisi tuliyakubali. Kwa sababu maelekezo yao yalikuwa maelekezo ya kujenga. Yalisema, mwenyekiti pamoja na serikali yako ya mtaa, ninakuomba sana mwenyekiti, kwa heshima ulionayo kama wewe kiongozi au rais wa mtaa huu, hawa wote walio mtaa huu wewe wamekuchagua, hata sikuchague, lakini wewe ni watu wako. Kaa nao, ongea nao, uwaulize nini wanachokihitaji. Ukikaa nao ukaulize nini wanachokihitaji, basi fikiria na ujenge kile wanachokihitaji ili kitekelezeke. Mimi nilipata mawazo moja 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 kutoka katika eneo moja moja ya wananchi wangu wa mtaa wangu. Walisema swala hili wanataka walizungumzie kwa kina, ukiwepo ndani ya mtaa, ndani ya mkutano wa wananchi wa mtaa Mbuyuni. Ndivyo mkutano huu nilivyo uratibu. Lakini baada ya kupata taarifa hii ambayo mimi waliniambia hawa ndugu zangu na miemko ambao walikuwa nayo, nikawaambia ndugu zangu, tulieni. Hili ni swala linaongeleka, hili ni swala linasikilizika. Kwa hiyo tutatafuta siku na muda wa kuliongea. Bahati nzuri ndugu zangu DAWASA na wao walikuwepo katika mkutano huu, katika huu ujio wa vyombo vya usalama. Wakasema, mwenyekiti, tafuta siku basi ili tujenge mkutano huu, na sisi pia mtaa wetu tuna mkutano wetu ambao tunatarajia tuufanye. Kwa sababu madhari na nyinyi mnataka muje muongelee hili, basi tutakupeni agenda katika mkutano huo. Na ndio maana umekuta hapa tuna agenda zetu tulizozungumza nazo ni zile ambazo sisi tulikuwa kwenye mkutano wetu tuliotarajia. Naamini umefika agenda zile za mkutano wetu zimeshafanyaje? Zimeshataraji. Kwa hiyo sasa tulifika hapa, tufike katika ile agenda ambayo vyombo vya usalama vilinielekeza mtaa, chama changu nacho pia waliniambia fanya mkutano, na ndio maana leo hapa kuna viongozi wangu wa chama, kuna viongozi wangu wa kata, kuna mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi mtaa wangu. Na kabla tufanye mkutano huu, nikueleze kwamba tulifanya jitihada za makusudi za kuhakikisha kwamba tunafanya kitu kwa ngazi husika. Jana baadhi ya watu wanaotoka katika mtaa Mbuyuni na viongozi wa chama chetu DAWASA walitualika na wakatuchukua kwenda kuona mradi huu ulipotekelezeka pale sehemu inayohusika. Tukaenda kujionea sisi na tulikuwa watu 10 na kitu. Sasa ndio maana nikakwambia mzee wangu kwamba nakuomba radhi sana kwa sababu tayari tumeshafika sehemu mpaka ile ya mwisho, ila tu umenielewa. Sana, nashukuru sana jamani, tumpige kofi shehe wangu kwa kubali yale ambayo yamekuja. Tupige makofi ndugu zangu, asante sana. Sasa shehe, kwa maana hiyo kwamba niliishia kwamba sisi jana tulitoka watu sio 10, tukaenda mradi huu unapofanya kazi. Mradi huu shehe wangu, maneno yaliyoambiwa mradi huu, kauli zilizotolewa mradi huu, zilitolewa kauli tofauti tofauti za upotoshaji. Sio za kukubali mradi, no, za upotoshaji. Mpaka leo mheshimiwa hujafika, kuna mabango hapa yanaandikwa hatutaki mavi mtaa wa Mbuyuni. Unaona? Sasa sisi tunaenda kuangalia ile mradi. Mradi tunaenda kuangalia, tumekuangalia sivyo ndivyo ambavyo maneno haya yanazungumzwa na wananchi wale wasiotaka maendeleo. Yanazungumzwa maneno tofauti ndani yake. Niliona yani unaweza kupima sana kwa kama ingekuwa kipindi cha zamani ya chama chama ya serikali, yani ya kupigana pigana, ndivyo ilivyoingia. Si maneno ambayo yaliongelewa ya kufanya kwamba mtaa wetu wa Mbuyuni tunaweza tukakaa kikao tukaongea tukajadiliana tukafika mwafaka wa mambo yetu. Ndio maana nikawasihi ndugu zangu, leo hapa tupo tuongee, tutapata nafasi ya kuongea, tutapata nafasi ya hawa viongozi wetu kutoa maelezo juu ya mtaa huu, juu ya mradi ule, lakini pia tutapata wakati waliokwenda tumwapa idhini kutoka kwenu, vijana wetu, ndugu zenu, kwa majina ya watu wote tunajua, wataelezea juu ya mradi ule tulivyoona kule tulikokwenda. Hapo nadhani tutajua kila kitu, lengo letu ni nini, kukataa mradi ama tu tunataka tuseme tunakataa.
Lakini vile vile tunaweza kusema kile ambacho kinachozungumzwa, nyinyi mna uwezo kusema tukasikilizwa au wanasikiliza. Kama usema hapa leo kuna waandishi hapa, naona mikamera iendelee. Leo hapa kuna vyombo vya usalama hivi hapo unaviona. Leo hapa kuna mashehe yetu mmekuja. Kwa hiyo ninataka kwamba miemko, nilisema katika miemko inaweza ukaonekana wewe unakuwa tatizo, ukapata balaa ambayo mwisho wake ukasema balaa hili limekutakia mwenyewe. Na kombeni muwe watulivu, wasikivu, ili tulijadili swala hili moja baada ya moja, mwisho wake tutapata mbili. Ndugu zangu wa mtaa Mbuyuni, kwa heshima zenu, kwa mimi mlivyoniamini, na mimi ndio tunaishi na nyinyi, tunaishi kwa namna yote ile, nadhani tunaishi kinamna yote ile. Mzee wangu Kaiswali, shehe wangu Kaiswali wanatumia maneno haya. Tunaishi kwa namna yote ile, tunaishi kijamii, tunaishi kinini ndani ya mtaa huu, tunatembea muda wote bila kuogopana, ili nyinyi mnanitegemea mimi na nyinyi ninakutegemea nyinyi, bila kama alivyosema shehe wangu, bila kuangalia vyombo vya usalama. Sisi wenyewe tunaaminiana kwa usalama tuliokuwa nao. Hivyo basi, ninaomba kutoka sasa hivi mada hii ambayo tunaizungumza hapa sasa, ninaomba mada ambayo tunaingia nayo, tunataka usije ukasema maneno ambayo unaona kama kama mtu ulipata kitu fulani kile kimeshapotea muda huo. Tunaomba sasa endelee. Wananchi oye! Sasa agenda tunayofuata, agenda tuliyo nayo sasa hivi ni agenda.
Huu mradi au programu hii inaitwa programu ya maendeleo ya sekta ya maji Dar es Salaam. Ni programu ndefu kidogo, ilianza toka mwaka 2018 na sasa tuko katika awamu ya pili. Mradi huu unatekelezwa katika manispaa zote tano za Dar es Salaam na umejikita katika uboreshaji wa huduma za usafi wa mazingira. Hii ikiwa ni katika ukusanyaji wa maji taka na kuyatibu na kufanya yawe salama ili tuweze moja, kujikinga na maradhi yatokanayo na maji yasiyo safi na salama, lakini pia kuboresha mazingira ambayo tunatoka. Wote hapa tunajua wakati wa mvua kali, kila aliyejaza chemba yake au choo yake anategesha, anatiririsha maji, tunaharibu na kuchafua mazingira, lakini na vyanzo vya maji, kwa sababu yale maji tukitiririsha yananyonywa ardhini, yanaenda kuchafua kule miamba ya maji ambayo hata sehemu zingine tunatumia maji ya visima. Kwa hiyo yale maji taka yanaingia kwenye visima vyetu. Mradi huu una teknolojia tatu na awamu ya kwanza imeshakamilika kwa asilimia 98.5, ambayo ni ujenzi wa miradi pamoja na vituo vya mabasi. Kwa wilaya ya Temeke tumefaidika au tulibahatika kupata vyoo vitano katika maeneo matano. Sokoni Tandika, Mbande, Kambochea na mengine, ziko sehemu tano na Tuangoma. Sasa hivi tuko katika teknolojia ya pili ambayo ni mfumo wa kuchakata taka tope na maji taka ambayo yanatoka katika vyoo vyetu na septic tank yetu. Na kwa teknolojia ambayo tunatumia sio ile teknolojia ambayo imezoeleka ile ya mabwawa kama ya pale Spenko. Hapana. Hii teknolojia inaitwa FSTP na ni miundombinu ambayo inajengwa zikitoka kunyonya yale maji. Sawa. Na ningeomba injinia yangu asogee mbele tuweze kuona picha ya hiyo miundombinu jinsi ilivyo, na ndio kwa wasiwasi ambao tumeusikia na kwamba watu mmekuwa mkidhani kwamba tunawaletea mavi.
Andikia bango na kwamba tunakuja sisi tutaleta takatope. Ngoja niwaambie, kule ndani ya choo chako au septic tank kule kuna mchakato, mmeng'enyo unakuwa unaendelea mpaka siku tunakuja kunyonya choo chako, utakuta kile kinyesi tunachosema kinyesi live kidogo cha siku hiyo ambacho umekitoa labda jana usiku na hiyo asubuhi siku tunakuja kunyonya choo chako. Lakini mle kwenye choo chako sisi tunatoa taka pamoja na maji taka, na yakifikishwa pale yatachakatwa kutenganisha maji taka na lile tope, na lile tope likishatolewa linaanikwa. Kutoka hapo linapelekwa Mabwepande kwenye kiwanda cha mbolea, kinaenda kutumika kama mbolea. Maji taka, subirini ndugu zangu, kamilika na unahudumia wanajamii wa Mburahati na maeneo ya Magomeni na Kinondoni. Sasa narudisha mic kwa mwenyekiti. Mwenyekiti atakaribisha watu wachache ambao watatupa ushuhuda wa huo mradi.
Wana Mbuyuni ambao tulipata bahati ya kutembelea sampo ya mradi ambao unapangwa uje kufanyika katika mtaa wetu wa Mbuyuni, eneo hilo la DAWASA. Tulikuwa na wajumbe takribani 12 hivi. Sasa kwa kuwa mimi nimeteuliwa nitoe yale niliyoyaona, naomba mnipe nafasi hii nielezee kwa ufupi tu ili muyasikie, muyafahamu, ila nyinyi ndio wenye maamuzi, vile mtakavyoelewa muamue mtakavyopendelea. Tulifika eneo la mradi muda wa saa 3:30. Tulikuta pale timu ya wahandisi, baadhi yao nawaona hapa, wahandisi takribani watatu wanne. Walitupa maelezo kuhusu mradi, walitupa teknolojia wanayotumia, walitueleza miradi inasimamiwa vipi, inakuwa na uongozi gani, na wakatueleza katika masuala ya kijamii wamejipanga vipi. Maelezo yalikuwa ya kina kweli kweli. Tulitumia muda takribani masaa 4 kama si 5. Kwa kweli walitushibisha, tulielewa. Mpaka mimi nikamwambia bwana, haya maelezo yenu mlionipa sasa hivi kidogo nina mwanga mwanga, maana kule Mbuyuni nilikuwa kidogo niko gizani. Niliwapa hongera hii. Lakini pamoja na hongera hizi, naomba na mimi nishare kile tulichokipata kule ili tuwe na uelewa mmoja kama ule niliokuwa nao mimi. Si ndivyo jamani? Wana Mbuyuni tupo pamoja? Asanteni sana. Sasa katika kupewa maelezo ya mradi huu, sisi kama timu tuliugawanya katika maeneo matatu kwa ujumla. Eneo la kwanza tuliangalia teknolojia inayotumika pale katika huo uchakataji wa maji taka kama ilivyoelekezwa. Pili, tuliangalia katika masuala mazima ya usimamizi na uongozi wa huo mradi. Tatu, tuliangalia masuala ya ushirikishwaji wa jamii, mambo ya society, mambo ya community inclusion na involvement. Haya mambo matatu. Baada ya kuyaangalia mambo haya kwa matatu, tukapata tulichokitaka, tukarudi hapa, tukakabidhi ripoti kwa serikali yetu ya mtaa. Kwanza kule kule tulitoa ripoti yetu na hapa tukaja tukatoa ripoti. Leo hii tuko kwenye hadhara hii tunatoa tena hiyo ripoti. Nyinyi ndio muisikie, ndio muamue. Sasa nianze na ile eneo la teknolojia wanayotumia hawa bwana. Katika teknolojia pale, ile eneo ni dogo tu, ni mradi wa Mburahati huko Ubungo pale karibu na shule ya Mburahati. Pale ni kweli, kwanza tukubali kwamba huu mradi hauhusishi mabwawa jamani. Tumezoea kujua mradi ya maji taka inahusisha mabwawa ya wazi. Huu mradi hauko hivyo. Kwa swala kwamba mabwawa hapo DAWASCO yatajengwa yatakuwa wazi, hilo halipo. Kilichopo pale ni kwamba magari ya maji taka kweli yataenda pale, Yatakuwa yanamwaga katika mapokezi. Kuna eneo kama mapokezi hivi, ni eneo la kwanza. Kuna chemba pale takribani kama 5 6 hivi. Ya kwanza ni ya kupokea yale maji taka. Kuna chemba ya pili processing inaendelea, ya tatu na ya nne mpaka mwishoni kuna yaani kadri inavyoenda, kwa mfano maji ya taka yakifika pale yanakuwa kama yalivyotoka katika nyumba husika. Mbele chemba ya pili utakuta ile taka inachakatwa. Chemba inayofuata utakuta ile maji taka iliyotoka huko majumbani si vile kama ilivyotoka majumbani, inaanza kuwa katika shape tofauti kidogo. Inaenda hivyo katika chemba nyingine unakuta inaanza kutenganishwa, unakuta maji yanakuwa kwake. Mtusikilize kwa makini, ni muhimu sana ndugu zangu, ni muhimu kusikiliza. Naomba muelewe hili ni muhimu. Baadaye utakuta maji yanakuwa kwake, gesi kwake na taka ngumu kwake. Mwishoni utakuta kuna chemba maalum ya kukusanya gesi ambayo walisema hii gesi inaweza kutumika hata kupikia, na ni kweli tulionyesha sample tukaona jiko la pale pale ndani wanapikia, na ofisi ya serikali ya mtaa karibu na eneo la mradi waliwekewa bomba kidogo, wanatumia hiyo gesi. Maji yale yanayotumika wakatuelezea maji ni mazuri, unaweza ukachota. Naomba utulivu ndugu zanguni. Wakaja tena katika eneo la maji taka. Hilo lilikuwa ni eneo la teknolojia ambalo utulivu, tusikiliane, tuelewane. Ili eneo la teknolojia tukawaelewa, tukawaona ni teknolojia yao haikuwa na mashaka. Tukaingia eneo la pili. Eneo la pili tukakuta eneo la uongozi na usimamizi, teknolojia yao ipo safi, ila eneo la pili mambo hayakuwa safi kama kule kwenye teknolojia. Na mtafahamu jamani, dunia tunayoishi ni ya sayansi na teknolojia. Mtu akikupa teknolojia ya kitu chochote lazima iwe njema tu. Swala ni usimamizi wa huo mradi unaenda sawa sawa. Ndio tukaja hapa katika eneo la usimamizi na uongozi wa mradi. Hapa ndio madudu yalianza kuonekana. Tukaanza kuona madhaifu ya ndugu zetu DAWASA, na walikiri pale pale na wakakubali na wakakiri kwamba kweli eneo hili tuna madhaifu. Moja ya dhaifu ambalo lilidhihirika pale ni swala la leakage ya maji, hususan kipindi cha mvua zinapokithiri. Ili tulielezea na likaonekana likawekwa pembeni. Eneo la pili tena ni harufu, tena ni kipindi cha mvua zinapokuwa zimepita kiwango, likawa ni kero, na wenyewe wakakiri. Hawa DAWASA wako hapa wataniambia kama nakosea. Alafu baada ya kuona haya mapungufu katika masuala mazima ya usimamizi na uongozi wa mradi, na hatukuridhika tu na maneno yao, baada ya kuona pale kwenye pilot project haya ndio tulioyaona kwa macho yetu, timu ilijisema hapana, pengine asiwe haya tu, twende na kwa majirani wa huu mradi. Tukashauriana tuone sample mbili tatu pale za majumba na wakazi, tukapata tena taarifa uzuri zililingana na hizi tulizoziona. Kuna watu takribani kaya kama 5, na mmoja wapo alitupa na namba ya simu na ni kiongozi pale tena wa chama, akatuambia haya ndio maelezo tuliyopata sisi, na waliungana na sisi kwamba huu mradi uko na changamoto hizi katika masuala ya usimamizi na uongozi, ili tukaliweka. Sasa tuelewane hapo. Kule kwenye teknoloji, kama nilivyosema awali, mimi binafsi niliwapongeza kwa teknolojia yao nzuri, na kama Max nafikiri timu yetu iliwapa 95%. Jamani mnaosoma hii ni grade gani? Tupo pamoja. Sasa ukiingia katika masuala ya usimamizi na uongozi, sasa pale story ikabadilika, tukalazimika tuwape 55. Hii ni grade ngapi? Grade ngapi hiyo? Hili ni eneo la pili. Hili ni eneo.
Kwa jina naitwa Mohamed Mkali Mpembenue, ni mkazi wa mtaa wa Azimio Kusini, na pia ni mkazi wa mtaa wa Mbuyuni kwa sababu kuna nyumba ya baba yangu iko mtaa wa Mbuyuni kwa maeneo ya Mzee Mtupa. Kwa hivyo mimi nimesikitishwa sana kwanza Na kusikia mradi huu uko karibu na nyumba ya baba yangu Mzee Mtupa, maeneo ya mashine ya maji. Mradi huu ni mradi ambao ulishapangwa, mradi huu ulishapangiwa maamuzi. Mradi huu wa mavi ambao unaletwa karibu na maji ya kunywa ulishafanyiwa maamuzi na serikali, wakaanza kujenga. Baada ya kuona wananchi hawataki, ndio wameitisha mkutano leo huu mnaouona hapa. Kwa hivyo mheshimiwa diwani anafahamu wa kata hii na eneo ambalo linajengwa, sehemu inayochanganywa maji taka ambao wanazungumza kitaalamu na diwani anajua, kwa sababu ile eneo yeye amehama, diwani amehamia Kariakoo. Kwa hivyo akaona kwamba mradi huu aulete kwa sababu pale nyumbani kwake ndio karibu, yeye kishahama watu wa Azimio tupate malazi ya kuharisha na kutapika, kwa sababu yakija pale kipindupindu kikianza ni Azimio mzima, sio Mbuyuni peke yake. Kwa hivyo sisi wote wana wa Azimio tutaathirika na mradi huu wa mavi, sio maji taka wanavyosema ni mavi. Wanayagredi, upande huu yanakuwa maji ya kunywa, upande huu inakuwa mbolea. Huu mradi ni wa Mchina ambaye amekuja mwekezaji Mchina. Wakati wanafanya process ya mradi huu, mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa alikwenda semina wiki moja. Mheshimiwa mwenye diwani wa kata Azimio alikwenda semina wiki moja. Walikuwa wanapata hela ya kula kila semina hiyo, ndio maana wao wakakubali. Hawakurudi kwa wananchi kutuambia kwamba kuna mradi wa maji taka ambao unataka kutengenezwa mradi ili eneo ambalo wanaishi watu ili kuwa na mavi. Yangu kwamba tunasema hivi, mimi nikiwa mwenyekiti mstaafu wa zamani mtaa wa Azimio Kusini, pia ni mmoja kati ya wazee wangu Mzee Mtupa anaishi karibu na ule mradi, sawa na mzee wangu Mzee Mtupa anaishi katika ule mradi, ana watoto 12 wataathirika sana katika eneo lile. Kwa mimi naomba mradi huu, wananchi wa mtaa wa Mbuyuni na kata Azimio, huu mradi hatuutaki uwepo katika mtaa wetu, hatuutaki huu mradi uwepo kwenye maeneo yetu ya kata Azimio. Huu mradi hatuutaki tena. Sisi hatutokubali kupitisha eneo letu yaanikwe mavi barazani kwa watu, kwa sababu mavi yameambiwa yataanikwa, baada ya kuanikwa yataingizwa kwenye mitaro, alafu yatachekechwa maji kunywa, maji taka, maji taka. Kwa hivyo sisi kama wananchi wa Mbuyuni kata ya Azimio tunasema mradi huu hatuutaki uwepo kwenye kata yetu ya Azimio. Jina langu naitwa Mohamed Mkali Mpembenue aka Putin wa kata Azimio Temeke. Cheo changu ni mkurugenzi wa amani wa jimbo la Temeke, pia ni bwana fedha wa wilaya ya Temeke, jimbo la Temeke, bwana fedha wa chama cha ACT Wazalendo, ni bwana fedha wa jimbo la Temeke.
Naitwa Juma Nasoro Chambuso, ni mkazi wa mtaa wa Kichangani. Kwa kifupi, mimi kama nilivyotambulisha mwanzo, mimi ni mkazi wa mtaa wa Kichangani, lakini mtaa jirani wa kata wa Mbuyuni. Ili swala ambalo limekuja hapa ilikuwa minong'ono kama ulivyosikia, lakini kutokana na mazingira ambayo yaliokuwepo, kata Mchangani, mtaa wa Kichangani na mtaa Mbuyuni ni mitaa jirani, lakini kutokana na adha ambayo itaonekana katika mtaa Mbuyuni, itakuwa sio tena mtaa wa Mbuyuni, itakuwa ni kero ya kata mzima Azimio. Ndio maana hata mwanzo ili swala watu walioji kama ili swala linakuja li la kimtaa au la kikata, lakini alipanda diwani akazungumza masuala ya kata ikiwa katika masuala nini ya kimtaa. Ndio maana hata shehe aliposimama alitaka kuhoji, lakini sisi tuliokuja hapa ni wengi ambao tunapiga block tusijadili ili swala la maji taka katika kata yetu ya Azimio, kwa sababu miradi yote inayokuja lazima diwani ashiriki, lazima diwani atambue, kwa sababu haijalishi imekuja katika mtaa gani. Lakini diwani kwa kuonesha madhaifu yake anajifanya kama anaukataa mradi kwa yeye hajui, lakini sidhani kama diwani anakosa kujua kama kuna mradi unakuja kwenye kata yake. Kwa hiyo tunachozungumza, hatutaki mradi wa maji taka katika mtaa wa Mbuyuni na ukipitia katika kata ya Azimio, kwa sababu sisi wote ni waathirika na sisi wote tutaathirika katika kata ya Azimio, haijalishi kama iko Mbuyuni. Kwanza tunakwenda kisiasa, tunatumia jambo kisiasa, kwa sababu hata kamati ambayo watu 12 waliosema walioenda wote ni watu wa chama kimoja, yaani wote, mwenyekiti wa kata, mwenyekiti wa tawi, si mjumbe wa shina, si yaani wote ni CCM. Kwa hiyo hauwezi hata siku moja. Kwanza lazima tutetee ilani ya chama chetu, hatuangalii kama tuna maslahi ya serikali yetu au tunaangalia maslahi ya wananchi wetu. Tunachoangalia chama chetu inakuja katika kati gani ili kukitetea chama.
Lakini walienda pale hawakuchukua watu ambao wakada tofauti tofauti ili wanakuchukua mchakato haya maoni ya mradi wale kuangalia. Walichukua watu ambao wakada moja, ni wote wa CCM watupu. Akianza mwenyekiti wa tawi, sio mjumbe wa tawi, si wote walichukua ni watu ambao ni wa CCM. Kwa hiyo haikuwa na watu ambao wa kuchukua huku kule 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 huku ili kupata uniform ya watu moja ili wajue wanachoenda kukizungumza au wanachoenda kutuletea ni kitu cha aina gani. Wanachofanya ni kutetea hapa, wanatetea maslahi ya chama chao. Ndio maana pale unaona tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, sisi tunatekeleza, lakini hii hatuangalii uchama, tunaangalia maisha yetu, tunaangalia ili bwana linapokuja litatuathiri nini. Juzi imetoka ripoti ya ugonjwa wa kipindupindu, Azimio imeonekana namba moja. Leo tena tunatuletea tena mradi tena wataka tuwe na ngapi? Lakini hili swala sio zuri na hatutakubaliana nalo. Sio Mbuyuni, sio wananchi wa Mbuyuni, hata sisi wananchi wa mitaa jirani hatukubali swala la bwawa la mavi kuja katika kata yetu ya Azimio.